Mbali na masuala ya walimu, ni miaka 14 sasa baada ya katiba mpya kutangazwa na Wakenya wanazidi kusherehekea maadhimisho ya siku hii kutangazwa kwa katiba hiyo kwa njia tofauti tofauti. Adhuhuri hii kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka anatarajiwa kuongoza Wakenya wengine chini ya vuguvugu la Okoa Okoa Katiba katika jumba la kihistoria la Ufungamano hapa Nairobi. Kwenye maadhimisho hayo, mwanahabari wetu Brian Mushiri yuko pale kwa sasa, tunajiunga naye moja kwa moja tupashe mengi zaidi kuhusu maadhimisho haya. Mushiri?
Naam, shukran na Lofty, kama ulivyosema tunakujia moja kwa moja kutoka ukumbi huu ama jumba hili ambalo ni la kihistoria sana la Ufungamano hapa. Ikumbuke sana sana kikatiba na ile mikutano ambayo imekuwa ikifanyika ya kupeleka nchi mbele kutoka mwaka wa 2002 na hapo awali. Ni jumba ambalo ni la kihistoria, linaheshimika sana na wanaharakati, mawakili na wale wote ambao wanaienzi. Sisi kama Wakenya tunaienzi katiba hii ambayo tuko nayo. Kama ulivyosema kwa heshima ni kwamba miaka 14 tangu kupata katiba hii ambayo tunaitumia, ambayo bado tunaitaja kama katiba mpya, ni shughuli ama ni sherehe ambazo zinaendelea. Sherehe hii kwa mfano sasa imeletwa pamoja na wale ambao tunawataja kama Okoa Kenya. Tunawatambua kama Okoa Kenya, wamewaleta wanaharakati wa Kenya kutoka maeneo mbalimbali kutoka mida ya saa 7:30 hivi. Tutatarajia kwamba jumba hili litapata kujaa pomoni na wanaharakati, mawakili na Wakenya wa nyadhifa mbalimbali kuweza kuangalia pale ambapo tumetoka kikatiba, miaka 14 ambayo tumeiona, tumepita, na sasa kwenda mbele tuendeaje. Imetajwa kwamba katiba hii ambayo tuko nayo hapa Kenya ni katiba mojawapo ya zile katiba nzuri kabisa duniani. Kwa hivyo Lofty, ni shughuli ama ni maadhimisho tu ambayo tunatarajia baadhi pia ya wanasiasa watafika hapa. Tunamtarajia yule sasa amejitaja kama kiongozi wa upinzani rasmi Kalonzo Musyoka atafika hapa. Pia nimeona wale ambao wanafanya kazi naye Bwana Eugene Wamalwa pia ni ishara kutosha kwamba atafika hapa. Nimezungumza na Mheshimiwa Babu Owino ambaye ni mbunge wa Embakasi Mashariki, amesema kwamba pia yeye atafika hapa kuadhimisha tu shughuli hii. Lofty, pia nikueleze kwamba sherehe hizi kunradhi zinakuja siku chache ama wiki kadhaa baada ya vijana wa kizazi kipya kufika katika mabarabara na kuandamana kwa sababu ya kile kwanza ambacho kilitajwa kama mswada wa fedha wa mwaka 2024 na zikaendelea kwa yale ambayo wanasema ni uendesha mbaya wa serikali. Kwa hivyo Lofty, tutapata pia kuona katiba hii imefika wapi ama imetusaidia aje, na wanasema wamefinywa katika demokrasia ya ukatiba ama katiba. Kwa hivyo tutapata kuketi tuzungumze, tujue katiba hii Lofty imetufikisha wapi, maandamano yameendelea vizuri na demokrasia ya kila mwana Kenya inaendeleaje Lofty?
Shukran sana. Ni Brian Mushiri huyo katika jumba la Ufungamano kutujuza mengi zaidi kuhusu maadhimisho ya katiba hii ya mwaka 2010.